Pala rudhi.
Haya,
Dong achako manyien.
Wewe tutulie Omosh. Tulia Hakimu aongee.
Mheshimiwa Spika,
Timori nade? Omosh bwana.
Dong wajira chak manyien ya.
Ichako manyien tikelo ng'ani diere bwana, itimri nade?
MCA, tulia mahali hapo.
Ng'ama wuoyo bedo e diere.
Mheshimiwa Spika, mada ya kwanza yenye imeletwa hapa ni kama William Ruto bado ako na uoga. Leta. Mheshimiwa Spika, ni William Ruto kama bado ako na uoga kwa sababu venye alienda Garissa, badala ya kuongea kwa jukwaa ya gari, kwa jukwaa yenye imetengenezwa, aliongelea kwa gari. Mheshimiwa Spika, William Ruto pia ni binadamu kama ule mwingine. Ni venye tu tumempea nguvu kubwa. We nywele sauce, au unataka nywele sauce? Si kidogo tu tafadhali. Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu yeye William Ruto ni binadamu kama ule binadamu mwingine, hata yeye anaogopa. Na usalama ya nchi mahali iko, usalama ya nchi haiko mahali nzuri. Ukiona machifu watano wanaokotokoto mara moja na wanaenda, unajua ukitoka kwa chief, hiyo ni ofisi ya rais. Ofisi ya rais imeokotwa location tano, kila chief, kila chief, kila chief akienda. Hiyo area ni area hatari. Na tusipozidisha kutengeneza usalama yetu, tutafungua tena mipaka yetu na ikuwe tena ya vita wakati ingine venye ilikuwa. Tusimuombee mabaya, tutamrekebisha tu. Mheshimiwa Spika, nirudi kwa mada ingine. Ile mada ya Gachagua nieleze. Waswahili wanasema baniani mbaya lakini kiatu chake ni dawa. Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Inaweza kuwa Gachagua hampendi watu wengine wa Western na wa Nyanza, lakini inaweza kuwa kiatu chake kinaweza kuwa dawa kwa hao watu wa Nyanza na watu wa Western.
Hiyo ni dawa gani?
Yeah. Mheshimiwa Spika, Gachagua wachake ni kukuaga hivi.
Bwana
Mimi hata nakuaga saa zingine nashangaa haki ya Mungu.
no.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naeleza kuhusu Gachagua. Naeleza kuhusu Gachagua kwa sababu Gachagua yeye anatoa tu wasia kwa watu wa Western. Asemi watu wafanye hivyo, lakini anauliza. Tulikuwa hapa Mheshimiwa Spika tukiwa na wewe tukifanya kampeni ya William Ruto. Wakati nilikuwa nafanya kampeni ya William Ruto, tulikuwa tunajaribu kuchanua Waluya, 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 Waluya. Waluya wanasema hawaezi, hiyo hawaezi chukua. Naambia kujeni na 70% ya watu wa Western alafu mpate 30% of the government. Kwa kulingana na mkataba ya William Ruto yenye iliwekelewa kwa meza. Na William Ruto alitusomea sisi wote waziwazi. Ile percent yenye William Ruto alipata huko Western, nilikuwa nadhania itawekwa kwa meza. Watu wa Western tena nao waamue kugawana. We ekeni order. Maseleba.
Bwana.
Ekeni order.
Acha order, order, order.
Ni maseleba.
Kim tulia.
Maselebu unajua kuna vile wanajisikiaga.
Tulia, Kim. Kim tulia, tulia. Bro, kama mtaendelea kuweko, mtu hataongea.
Waeke tu order.
Nikisema utaongea, utaongea.
Unaona, Mheshimiwa Spika, tutarudi kwa hiyo mada. Iko kwa ile mada nilikuwa nimeleta ya Jimanji. Lakini tuendelee na hii. Mheshimiwa Spika, watu wa Western walipoongelea mambo ya 70%, tulimalizana na hiyo. Leo hii percent ya Musalia Mudavadi alishapata yake. Wetangula alishapata percent yake. Sasa watu wa Western hawana mtu mwingine wa kuwatetea. Na hiyo ndio swali Gachagua anauliza. Kama hao watu ni wanaume kamili, wawache kusema sijui nini ama nini ama nini. Wachukue tu wao wenyewe, waende wafungie William Ruto kwa ofisi, wamwambie tupatie percent yetu sisi kama watu wa Western. Asikue yeye anaongelea lakini mtu mmoja
Order, order, we.
Unaweka tu swali.
Unainua mkono unaongea.
Spika, tukiendelea pia ufundishaga watu standing orders za bunge.
Ndio watu wanaelewa. Unajua ni vizuri maybe watu hawaelewi, wanafanya kwa kutojua. Tumalizie na hiyo. Mheshimiwa Spika, sasa wacha nirudi kwa ile mada nilikuwa nimeleta. Mheshimiwa Spika, nilileta mada ya CS wa Jeevanjee, CS wa finance alienda Jeevanjee. Mheshimiwa Spika, CS wa finance alipoenda Jeevanjee, alienda Jeevanjee na akasema atazungumza atatembea mashinani kwa Wakenya kujua ni nini inaongelewa, na ili akipeleka finance bill, wakati atapeleka finance bill, atapeleka finance bill yenye imetoka kwa nyoyo za Wakenya. Hii ni mazungumzo yake.
Lwedo, lwedo, lwedo.
Huyu mheshimiwa anaitwa Badi. Huyu mheshimiwa Badi alitest kitu yenye ilifanyika na Gen Z wakati ilipita. Hawakupitia people's participation kwa miswada ya finance bill. Hawakutaka kujua ni nini wananchi wa kawaida wanazungumza na wanasema. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa information yangu kwako, hiyo people's participation ni sawa kwa bunge la mwananchi, lakini kazi ya bunge la mwananchi ni kukosoa serikali, na iwapo atatengeneza, ajitayarishe. Mimi nataka kutoa tahadhari kwake, ajitayarishe, kwa sababu akitengeneza finance bill yenye haita tu favor na haita favor mwananchi wa kawaida, hii bunge la mwananchi hasa Jacaranda itakuwa ya kwanza kuvurugana na yeye na kusumbuana na yeye mpaka maisha ya Wakenya ikuwe sawa, kwa sababu hiyo ndio kazi ya bunge la mwananchi. Na ile kitu inafanya watu wakuje kwa bunge la mwananchi, Mheshimiwa Spika, sio kitu ya utani. Ijapokuwa kuna kuwaga na watu ngazi tatu hapa. Kuna wale wamekuja base, kuna wale wamekuja kusikiza tu, kuna wale pia hawataki kuenda waonane na landlord mapema, ndio wamepitia hapa, na kuna wale ambao nyoyo zao kuna wale Spika ambao nyoyo zao ziko kwa wananchi, ziko kwa masuala ya wananchi na wanataka nchi yetu iende mbele sawasawa. Hao wanakuwaga sio wengi, ni wachache, lakini wakizungumza wanazungumza mambo serious kwa sababu wanataka nchi yetu iende mbele. Sasa wakati hao watu wamekuja kwa hii floor, Mheshimiwa Spika, na hata mgeni akuje, naomba hao watu tujaribu tukue sawa, kwa sababu tunataka kurekebisha hii nchi mpaka iwe sawa, iwe nchi yenye sisi tunahitaji iwe venye inafaa kuwa, kwa sababu Kenya inafaa kuwa nchi mzuri, na ile kitu inaweza fanya Kenya kuwa nchi mzuri ni bunge la mwananchi peke yake. Kenya haina upinzani, na hata wenye haina
Oda bwana, si unainua tu mkono unauliza swali.
aongeagi. Mheshimiwa Spika, Kenya haina upinzani. Kenya tulitengeneza broad based government. Kwa hivyo ni serikali shiriki, ni serikali jumuishi, si ndio? Serikali jumuishi imejumuisha wale wako ndani na wale wako nje. Sasa hatuna upinzani. Wale hatujajumuishwa ndio sisi hawa wenye tunasemaga hatukuitwa. Sisi ndio upinzani, Mheshimiwa Spika. Sisi ndio upinzani. Na information.
Information alafu Kim.
Nataka kuinform Kim ya kwamba usiseme hatukuitwa kwa sababu sisi ni members wa bunge la mwananchi na tumekuwa representable kwa serikali na kiongozi wetu. Umejua mimi si Gen Z, mjukuu si Gen Z, Nuru Okanga si Gen Z.
Mimi ni Gen Z bwana.
Na Gen Z, my friend, simu mpeane
Order, order, order.
Mr. Speaker, mimi si Gen Z, mjukuu si Gen Z, Nuru Okanga si Gen Z.
Order, order, Nuru bwana.
Kwa sababu Gen Z inaanzia 27 kurudi chini. Si ni ukweli?
20?
27. Kwa hivyo mimi si Gen Z, mjukuu si Gen Z, Nuru si Gen Z. Sisi ni wanabunge. Na sisi venye sisi ni wanabunge wa mwananchi, tuko na representative wetu ambaye Raila Amolo Odinga. Na ameturepresent. Umejua Gen Z walisema Leaderless, ngodhaless, agendaless, mapanga le, sijui anguka nayo. Sisi hatuko hapo. Sisi ni watu ambaye tuko na kiongozi ambaye anaturepresent, ambaye Raila Amolo Odinga, na ndiye alileta bunge la mwananchi. Kwa hivyo kama unakataa Raila, wewe inafaa utoke tu mbio hivi mpaka kwa Ngare.
Ulikuwa na swali? Ulikuwa na swali?
Ako sawa.
Anasema Gen Z. Hiyo ni Gen Z.
Eh.
Nini inatoka ya white?
Hiyo swali hata iendane na kitu unaongelea. Ako nje.
Haya.
Oh, kwa hivyo hiyo ni permanent. Kiongozi wa upinzani permanent. Sisi Wajaluo ni permanent. Oh.
Order, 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 order.
Najua kwa umbwa ni nje.
Haya.
Oh.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Ora
Wewe unapiga kelele.
ni vizuri saa zingine tukiwa kwa bunge la mwananchi watu wanaelimishana. Kitu ya kwanza, kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya hakuna opposition. Tukianza kwa katiba, kitu yenye iko kwa bunge ndio kuko na majority leader na minority leader. Sasa hao majority leader na minority leader wote wako kwa serikali jumuishi. Sasa opposition haiko. Wachana tuwachane na hiyo. Huyo nywele ameenda nywele sauce. Nywele sauce prime minister wa bunge. Yaani yeye ako juu ya huyo Raila kwa sababu yeye ndio prime minister. Sasa Mheshimiwa Spika, kitu ya kwanza kuna kitu inakuaga hapa kwa bunge mara mingi. Kwanza hapa Jacaranda hapa. Kuna kitu inakuaga yenye watu hawaelewagi. Na sasa siku nyingine nilikuwa nataka kukuambia lakini kaona nakuambilia mahali kando. Hii mambo ya kusema hapa usipinge Babu Owino na usipinge Raila Odinga, hiyo si ajenda ya bunge la mwananchi. Hiyo sio ajenda ya bunge la mwananchi. Na nywele sauce akiwa hapa ndio hivyo tu hivyo anataka kutuwekea na kutuambia hapa ajenda ni mbili. Ajenda ya kwanza ni Raila Odinga, ajenda ya pili ni Raila Odinga. Hapana, ajenda ya hapa ni mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hiyo ndio sababu ya bunge la mwananchi. Sasa Mheshimiwa Spika, wewe tumekuwa na wewe kwa bunge na si hapa tu kwa bunge, na wewe sio mgeni kwa mabunge za mwananchi. Ninajua wewe umekolea kuliko Ken. Nataka ukikaa kando uchanue Ken umwambie
nywele sauce.
oh, nywele sorry.
Ama mheshimiwa kwa Westland Ward.
Nataka uchanue Prime Minister.
Westland Ward.
Uchanue Prime Minister umwambie kwanza bunge la mwananchi ajenda sio Raila Odinga. Na ajenda tena sio Raila Odinga. Ajenda ni mwananchi wa Jamhuri ya Kenya. Pili, bunge sio ya Raila Odinga. Usiseme ile unasemaga hapa usipinge Raila na usipinge Ruto. Sasa umwambie ya ukweli. Bunge sio ya Raila Odinga. Bunge ni ya mwananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Eh,